Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni gredi ya 4. Leo hii tutaweza kuangalia mada ya sarufi kwenye mada ndogo wakati uliopita. Leo tutaweza kuangalia wakati uliopita katika hali ya kuendelea. Basi mada ndogo yetu ya leo ni wakati uliopita katika au kwenye hali ya kuendelea. Je, hali ya kuendelea ni wa hali ipi? Basi nimeweza kuandika pale kwamba wakati huu, wakati ambapo uliopita hali ya kuendelea, ni wakati ambao huelezea mambo yaliyokuwa yakiendelea hapo awali. Kuna shughuli ambayo iliendelea hapo awali, inaweza kuwa jana, juzi, wiki iliyopita. Basi wakati huu tutaweza kutambua ama kupata mifano ya sentensi ambazo zinaelezea kuhusu wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Kumbuka wakati ambapo kitu kimefanyika ama kuna kisanga ambacho kimetendeka, basi wakati ambapo unatoa ile ripoti ile, basi tutaweza sema kwamba unatoa katika ile wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Basi pale tutaweza kupata mifano kadha wa kadha ya sentensi ambazo zimeweza kuzungumzia wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Hebu tupate mifano ya sentensi ambazo ziko katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Mfano wa kwanza ama sentensi ya kwanza, wanafunzi walikuwa wakisoma. Wanafunzi walikuwa wakisoma. Basi hali ile huenda ikawa kuna kisa ambacho kilitendeka wakati ule. Basi wewe kama mwanaripoti ambaye unatoa ile ripoti, basi utaweza kueleza kwamba wakati huo ambapo kisanga fulani kilifanyika ama jambo fulani lilitendeka, wanafunzi walikuwa wakisoma. Kwa hivyo ile sentensi iko katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Sentensi ya pili, daktari aliwatibu wagonjwa. Daktari aliwatibu wagonjwa. Wakati huo ambapo unaripoti, basi kuna unaripotia kitu fulani, utaeleza kwamba wakati huo daktari alikuwa akiwatibu wagonjwa ama daktari aliwatibu wagonjwa. Kisha kuna sentensi ya tatu, mhalifu alikuwa akihukumiwa. Mhalifu alikuwa akihukumiwa. Mhalifu alikuwa akihukumiwa. Kisha mfano mwingine wa sentensi ama sentensi yani tuna watoto walikuwa wakicheza. Watoto walikuwa wakicheza. Watoto walikuwa wakicheza wakati huo ambapo ni wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Mfano mwingine wa sentensi, alikuwa akiiba. Alikuwa akiiba. Kisha tuna sentensi nyingine pale, walifunzwa hisabati. Walifunzwa hisabati. Basi sentensi hizi ziko katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea, na tumefikia pale utakuwa umeweza kuelewa wakati uliopita au hali ya kuendelea ni nyakati ambayo inaongelea nini. Basi kufikia pale, ningependa tuweze kupata ama sentensi ambazo tutaweza kuzigeuza tuziweke kwenye wakati uliopita katika hali ya kuendelea. Kuna sentensi kadhaa pale, ningependa tuweze kuwasiliana moja kwa moja ili tuweze kuzigeuza kwenye wakati uliopita na hali ya kuendelea. Basi tunataka kuangalia namna ya kugeuza sentensi ambazo ziko katika wakati uliopo tuweze kuziandika katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Sentensi ya kwanza, mkulima anapanda miti. Mkulima anapanda miti.
Sentensi hiyo ukiangalia vizuri kwa katika wakati ambapo uliopo, mkulima anapanda, kwani ni kitendo ambacho kinaendelea wakati huu huu. Basi sentensi hii katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea itakuwa mkulima alikuwa akipanda miti. Mkulima alikuwa akipanda miti. Sentensi hiyo imekamilika kwenye wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Sentensi ya pili, wahalifu wanashikwa. Wahalifu wanashikwa. Sentensi hii iko katika wakati uliopo. Basi tukigeuza iwe katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea itakuwa wahalifu walikuwa wakishikwa. Wahalifu walikuwa wakishikwa. Kumbuka sentensi hiyo tutakuwa tumeweza kuiandika katika wakati uliopita na hali ambayo ni ya kuendelea. Sentensi ya tatu, hakimu anaamua kesi. Hakimu anaamua kesi ni sentensi ambayo iko katika wakati uliopo. Basi tukiweza kuigeuza sentensi hii itakuwa hakimu alikuwa akiamua kesi. Hakimu alikuwa akiamua kesi. Kisha mfano mwingine wa sentensi ambayo iko katika wakati uliopo, anajenga nyumba. Anajenga nyumba. Anajenga nyumba. Kumbuka sentensi hii iko katika wakati uliopo. Basi tukigeuza sentensi hii tutasema alikuwa akijenga. Alikuwa akijenga nyumba. Alikuwa akijenga nyumba. Mfano wa mwisho katika sentensi yangu, wanacheza ngoma. Wanacheza ngoma. Basi wakati ambapo tutageuza sentensi hii tutasema walikuwa wakicheza ngoma. Natumai kufikia pale utakuwa umeweza kuelewa vizuri ni nini maana ya wakati uliopita hali ya kuendelea. Utaweza kutambua sentensi ambayo ipo katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Vile vile utaweza kugeuza sentensi ambayo iko katika wakati uliopo ama wakati ujao ili uweze kuiandika ama kuisoma katika wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu, nami ningependa tuweze kufanya zoezi. Kumbuka zoezi huwa ni ishara ya kwamba umeweza kuelewa somo ambalo mwalimu aliweza kufunza pale. Basi zoezi lako la leo utatunga sentensi ukitumia wakati uliopita hali ya kuendelea ukitumia vitenzi hivi. Kitenzi cha kwanza tuna akilima, pili wakicheza, tatu tukitembea, nne mkipika na mwisho nikioga. Basi tumia vitenzi hivi kutunga sentensi ambazo ni sahihi zilizo kwenye wakati uliopita hali ya kuendelea. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza wakati uliopita kwenye hali ya kuendelea. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.